أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Samahati Doktor, assada alulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruwiya anil Imam Abi Abdillah al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi annahu qala: ayyuha al-amir, inna ahlu baiti an-nubuwah wa ma'dinu ar-risala wa mukhtalafu al-malaika, bina fataha Allah wa bina khatam, wa yazidu rajulun fasiq sharibul khamr qatilun nafsil muhtarama mu'linun bil fisq wa mithli la yubayi'u mithlah. Katika kauli mbiu ya pili ya leo ambayo ufupisho wake ni mithli la yubayi'u mithla, mfano wangu mimi hawezi kutoa bai'a, yani kiapo cha utiifu kwa mfano wake yeye. Na hii ndio itakuwa unwani ya majlisi yetu ya leo insha Allahu taala, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kama kawaida ya mpangilio niliouelezea jana na juzi, ni tuielewe kauli mbiu hii ilizungumzwa wapi na katika mazingira gani. Na kama mnakumbuka jana niliwaambia hii ndiyo ya kwanza, ile ya jana ilikuwa ya pili, lakini kimpangilio wa kimajalis nimeanza na ile kauli mbiu ya mageuzi ya jana, al-islah. Ile aliizungumza sasa yuwatoka Madina, ashakata shauri baada ya mazungumzo yeye na ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya, na ndio mwisho akaandika ile barua. Ndani kulikuwa kuna yale maneno innama kharajtu litalabil islah. Kauli mbiu hii ya mithli la yubayi'u mithla aliizungumza wapi na mbele ya nani? Baada ya kuondoka Muawiya, na nyote mwajua kwamba makao makuu ya Bani Umayya baada ya kutawali yalikuwa ni Sham, Syria yani leo, ingawa Sham ni kubwa kuliko Syria kwa mipaka ya kijiografia ya zamani. Ilikuwa hizi Palestine, Jordan, Lebanon, zote hizi zilikuwa zikiitwa nini? Sham.
Lakini makao makuu ilikuwa ni wapi? Dimishq, ambao mpaka leo athari zipo kule. Akatangazwa rasmi Yazid ndiye khalifa wa Waislamu. Na ni historia ndefu ambayo sitaki kuizungumza sasa, itatutoa kwenye mada. Watu wa Sham walitengenezwa kwa mitazamo aina tofauti na mikoa mingine ya Kiislamu. Maarifa waliopewa ya Kiislamu walipewa maarifa kwa mitazamo ya Kibani Umayya. Na pengine umesikia baadhi ya qasas aklia, mentality ya watu wa Sham walikuwaje. Jana nilipokuwa katika jalsa na wazee senior wakoja, niliwahadithia kiswa hiki kwamba ilipokuja habari Sham kwamba Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam ameuawa katika msikiti akiwa akiswali, kuna mmoja akasema, awakana Aliyun yusalli? Mshangao yani, akasema kwani Ali alikuwa akiswali? Sasa hii ya kufupishia watu hao walikuwa wametengenezwa kiasi gani? Kwa kiasi wanaona ajabu kusikia Imam Ali ameingia msikitini. Kisa cha Imam Zainul Abidin mwakijua nyinyi alayhi salam, na yule mzee wa kule Sham alipokuwa msafara wa mateka unaingia, mzee amekuja yuwamtusi Imam, yuwamrushia maneno kama ambaye ni mtu muhalifu, mtu muasi, mtu ambaye ametoka kwenye dini. Imamu amsikiliza kwa makini, kisha akamwambia, ya Sheikh, aw ma qara'ta alquran, umesoma Qur'ani? Akamwambia mimi ni hafidhul Qur'an, nimehifadhi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Akamwambia vizuri. Aw ma qara'ta qawlahu ta'ala inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Akamwambia ndio nimesoma. Akamwambia nahnu ahlul bait. Hivyo basi ampa aya, aw ma qara'ta qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Amwambia naam. Akamwambia nahnu alqurba. Aya paka baada aya paka mzee anaanza kulia kwamba nimedanganywa siku nyingi, nimepewa sura ambayo haielezei hali halisi ya mambo. Na hii ndio tunaiita leo ku brainwashed. Watu wanatengenezwa fikra na unawahurumia wao, wanayaona hivyo ndivyo yalivyo wao, kwa sababu wamepokea kwa imani na kuamini kwamba hivi ndivyo hali halisia ilivyo. Sasa watu wa Sham wakakubali kuenda na wave, Yazid akatawala, lakini kutawali ulimwengu wa Kiislamu haitoshi kutawali Sham. Ndio kukaandikwa barua ikapelekwa sasa kila mkoa kwamba Muawiya amekufa, Yazid ashatawadhishwa, na akaamrishwa kila luwali, ule gavana au hakimu wa mkoa aanze kuchukua bai'a. Sasa barua ikaja mpaka Madina, na katika maeneo ambayo Yazid alikuwa akiyaogopa ni Madina. Na ndio muarikhina watuambia barua zote zilioenda katika mikoa Basra wapi zilikuwa ni aina moja, isipokuwa barua ya Madina ilikuwa tofauti. Barua iliyokuja Madina ilikuja ile ya kawaida kama iliyokwenda kwengine, kisha ndani kulikuwa kumeingizwa barua ndogo nyingine, akiletewa luwali aliyokuweko Madina, Al-Walid ibn Utba. Akaambiwa baada ya kuchukua bai'a kwa watu wote na kutangaza, lakini kuna watu watatu wataka uwashughulikie kimaalumu. Mtaja Abdullah bin Abbas na nani wa Hussein ibn Ali. Kisha akaambiwa wakikataa, hususan Hussein akamwambia akikataa kutoa bai'a, fadhribu unuqa wa arsil ilayya birasihi, mpige shingo yake, yani mkate kichwa chake na unitumie kichwa chake. Walid akapeleka habari, akatuma mjumbe Imam Hussein yuwaitwa Ikulu, makao makuu ya Luwali. Imam Hussein alipopata habari ile akasema laqad halaka sayyiduhum, akawashajua, yani anakusudia Muawiya amekufa na kuna mambo yanapangwa. Sasa kukafanywa mkutano na vijana wa Bani Hashim wenye kumwambia usiende, usiende kadhaa, kila mtu ana maoni yake. Imam Hussein akatagua vijana kadhaa, akamwambia nyinyi mtabeba silaha zenu, lakini msiingie, niwacheni mimi peke yangu niingie ndani, nyinyi ni subirini nje. Lakini akawapa ishara fulani, akawaambia mukisikia mazungumzo yetu ndani yanaenda katika hali ya kawaida, nyi tulieni, lakini mukisikia sauti yangu imeanza kwenda juu, mimi nikiona hali ni mbaya kule nitaanza kuzungumza kwa sauti ya juu. Nyinyi mukisikia sauti yangu imeenda juu, ingieni. Na walikuwa wamebeba silaha na vijana sawasawa wa Bani Hashim. Mama akaingia, kukaanza mazungumzo kule ndani. Mwisho Walid akamwambia Imam atoe bai'a, akamwambia toa bai'a. Ndio Imam akazungumza haya mazungumzo leo yasoma sasa hivi, ambao ndani ipo hii slogan tunaotaka kuizungumza leo. Ndio akamwambia ayyuhal amir, anamkusudia Walid, ha? Walid ibn Utba, ayyuhal amir, wewe wajua unazungumza na kina nani? Ndio mwanzo akaanza kujieleza sisi ni nani. Akamwambia inna ahlu baitin nubuwa, sisi ni watu tunatoka kwenye nyumba ya utume, wa ma'dinu risala, na matimbuko ya utume, wa mukhtalaful malaika, nyumbani kwetu kulikuwa malaika wanaingia wakitoka mara kwa mara. Yani mukhtalaful malaika, yani baituna kana baitan yakhtalifu fihi almalaika, yani wanaingia malaika mara kwa mara. Bina fataha Allah, kwetu sisi ndio Mungu amefungua. Wa bina khatam, na kwetu sisi ndio Mungu atafunga. Hao ndio sisi, huyo ndio Hussein. Wa Yazid, huyo unaitaka mimi nitoe kiapo cha bai'a ni mtu aina gani? Amwambia rajulun fasiq, jitu fasiq, sharibul khamr, mnywaji pombe, qatilun nafsi almuhtarama, muuaji watu wasokuwa na hatia, mu'linun bilfisq, ufasiki wake anaufanya wazi wazi. Sasa conclusion, ametoa wasifu wake, wasifu wa nani? Wa Yazid. Sisi ni nani? Nyinyi ni nani? Mwisho amefunga wa mithli la yubayiu mithla, na mfano wangu mimi hawezi kutoa kiapo cha utiifu kwa mfano wake yeye. Sasa akamwambia walakin, usifanye haraka, nusbihu wa tusbihun wa nandhuru wa tandhurun Ayuna ahaqu bil khilaf. Wacha tuone paka kesho. Taban Imam Hussein alituma message kisha akapoza, kwa sababu angefanya kila kitu pale ingemalizwa thaura pale pale. Sasa akamwambia kesho nitatoa jibu, na ninavyojua mimi bai'a haifanywi katika hali ya siri. Kwa nini wataka nitoe bai'a ndani ya nyumba? Tukutane msikitini, twende katika uwanja, ndio watu wajue wote nimetoa bai'a ama sikutoa bai'a. Almuhimu akatoka pale nyumbani na vijana wa Bani Hashim wakamfuata. Ikawa khitwa ya Bani Umayya shafeli ya kwanza. Na ndio habari hizi zilipofika kwa Yazidi, moja kwa moja Walidi akauzuliwa, kwa sababu Walidi kidogo alikuwa soft kwa mtazamo wao, sema hakuwa na misimamo ile. Wao walikitaka siku ile pale nyumbani asiondoke mpaka atoe bai'a. Kwa ufupi, haya ndio mazingira ya kauli mbiu ambayo tunataka kuizungumzia leo. Na message muhimu katika kauli mbiu hii ni kitu kinaitwa mfano wa kuiga. Ndio mada ya kimsingi ambayo nitakuja kuieleza mbeleni. Lakini kabla hatujaendelea katika masala ya kuifahamu kauli mbiu hii, ni ufasaha na ubalagha wa hali ya juu aliyoutumia al-Imam al-Hussein katika kuitengeneza hii kauli mbiu. Mmoja katika wanazuoni anasema hakusema wa ana la ubayi'u Yazid. Ingekuwa ni masala ya kibinafsi, ingelikuwa ni vita vya Imam Hussein na nani na Yazid, na zingeisha pale zilipoishia, na ingethibitisha nadharia inaojaribu kuuzwa na baadhi kwamba vita vya Bani Hashim na Bani Umayya ni vita vya kikabila, kwa sababu haya matumbo mawili huko nyuma wakati wa jahilia ni matumbo yalikuwa yako na hisabu nyingi za kupigania utawala wa Kikureishi na wa Maka na Waarabu, kuanzia kwa Hashim na kabla ya Hashim. Sasa wasema na yale yaliyoendelea kati ya Imam Ali na Muawiya na kati ya Imam Hussein na nani na Yazid, ilikuwa ni uendelezaji wa mapambano yale ya kuanzia jahilia. Hizi ni fikra ziko na baadhi wameandika vitabu. Al-Muqrizi, mmoja katika wanahistoria wakubwa wa Kiislamu, ana kijitabu kidogo hivi anakiita As-Sira'u baina Bani Umayya wa Bani Hashim, au karibu na jina hilo. Na ukikisoma mara nyingi utaona ni kama anataka kukuleta hapo. Na hizi ni katika propaganda ambazo zinatumika mpaka leo. Utakuta leo mapambano yanayoendelea Falastini na mapambano yanayoendelea Gaza, kuna baadhi ya vyombo vya habari vinajaribu kuonesha kwamba haya ni masala hayatuhusu, haya ni mambo ya Wafalastini, haya ni hata kwa Wafalastini kuna baadhi ya Wafalastini wamepewa fikra kwamba haya ni mambo ya Hamas. Wao Hamas wamekwenda kujifanyia mambo bila ya kupiga hisabu, wameleta shida kwa Wafalastini na kwa ulimwengu wa Kiislamu. Yani historia yote ya Al-Quds na Al-Masjid Al-Aqsa inataka kupoteza. Yapo sana mambo haya, na hii ni kutaka kutengeneza nafasi kubwa Ya watu wanaoitwa muhaidun. Niliwahi kuzungumza hapa katika mapambano, siku zote wako watu aina tatu, mapambano ya haki na batil. Kuna watu wanaoiunga haki moja kwa moja na huwa ni kidogo, sunna ya maisha iko hivyo. Kuna na wale wanaoiunga batil wazi wazi, huwa ni wengi kidogo, lakini kuna idadi nyingine kubwa zaidi, wale wanaoona haya na haya hayatuhusu, asakituna anil haq. Hawa huwa kwa mamilioni saa nyingine, kila mmoja anaangalia maisha yake. Ndio letizama upande wa haki Karbala tuko na watu 70 na kitu, upande wa batil wape 30,000, fanya walosema 70,000, fanya 100,000. 100,000 ilikuwa ndio population ya Waislamu wote wakati ule. Ikiwa Ghadir peke yake, baadhi ya riwaya zituambia 120,000. Ehe, miji yote siko tuzungumza mamilioni. Sasa jiulize suala, wachana na wale 100,000 walotoka kumuua Imam Hussein, wachana na wale 70 na kadhaa walotoka kumuunga Imam Hussein. Hapa katikati watu wengine wako wapi? Hayatuhusu, laisa lana alaqa bidhalik. Ndio hii na Imam kama alisema wa ana la ubayi'u Yazid, ingeleta picture kwamba haya ni mapambano ya Hussein na nani na Yazid na Bani Hashim na Bani Umayya. Lakini aliposema kwamba mithli la yubayi'u mithla, kila anayefanana na mimi si mimi, yani kila anayemuona yeye ni mfano bora wa kuigwa, la yubayi'u mithla, hawezi kutoa bai'a si kwa Yazid, kwa kila anayefanana na Yazid. Pili, katika ufasaha na ubalagha wa jumla hii pia anatujibu suala kwamba siku ile lau ilikuwa si Imam Hussein ni Imam Hassan, angembai Yazid? Siku ile lau ilikuwa si Imam Hussein ni Imamu Zainul Abidin, angembai Yazid? Siku ile lau ilikuwa si Imam Hussein alikuwa ni al-Imamu Muhammadul au Jaafaruni au Musa, endelea mpaka mwisho, angembai Yazidi? Alam yakun al-Hasanu mithla al-Husayn? Alam yakun Zainul Abidina mithla al-Husayn? Kwa hivyo msimamo aliochukua yeye si msimamo wake binafsi, ni msimamo wa makamul imama. Kila angekuweko pale siku ile angechukua msimamo kama ule. Allahumma salli ala Muhammad wa mithli la yubai'u mithla. Kwa hivyo musifunge kadhia kwamba ni qadhiyatun husainiyatun faqat, la. Na tizama introduction, tizama introduction. Hakunena inni min baiti nubuwa. Alianza vipi? Inna ahlu baiti nubuwa, sisi, hakusema mimi. Inna ahlu baiti yaanza kwa nani? Kutoka nyuma huko, na yamaliza mpaka wapi? Mpaka mbele. Kwa hivyo hunu msimamo naotangaza leo si msimamo wangu, hunu ni msimamo wa Baitun Nubuwa, hunu ni msimamo wa Ma'dinu Risala. Yani anataka kutuambia leo ana atakallamu biruhil imamati wa nubuwa walaysa bilisani al-Husayn. Mimi nazungumza leo kwa ulimi wa uimamu kwa jumla, wa mithli la yuba. Tatu, katika kitu muhimu katika Slogani hii Imam Hussein alikuja kutufahamisha wakati wa mambo yakifika hatari, ukingo wa hatari, ni lazima, Waarabu wanasema mambo yazungumzwe ayana bayana, wad'u nuqati ala alhuruf, wasema vitono viwekwe katika harufu zake, yani mambo yazungumzwe wazi wazi, qualification za watu zielezwe wazi wazi, kwa sababu hapa tupo sasa katika masala ya uongozi wa umma. Ndio akaeleza sisi qualification zetu ni hizi na hawa sifa zao ni hizi. Hakuwa kwamba anataka kusengenya wala kumshambulia Yazid, lakini mambo yalikuwa yamefika wakati ni lazima Yazid kwa lugha ya kileo aanikwe, awekwe wazi. Ndio akasema wayazidu rajulun fasiqun sharibun lilkhamr qatilun linafsi almuhtarama mu'linun. Waislamu lazima wawekwe wazi saa nyingine. Na inshallah nitakuja kuyaeleza mbele wakati tukija kwenye hali halisi ya leo. Leo imefika wakati kuna baadhi ya mambo yanayoendelea katika mapambano ya Waislamu na Uzayuni, kuna vitu ni lazima ziwekwe wazi. Kwa sababu kuna watu wanachezea watu. Wanatoka kwenye vyombo vya habari wanazungumza vingine, meli zao ndo zinapeka chakula Israeli. Wao ndio wenye tenda za kutengeneza viatu na uniform za Israeli, huku wanatangazwa ndio wakombozi wa Kiislamu. Tenda, wana biashara, wana kila kitu. Mambo yatakayowekwe wazi ndio kujulikane mbiti na nini na mbivu. Ala kulli hal, kitu muhimu ambacho tunataka tukikizungumzie leo ni masala ya kielelezo, yani mtu wa kuigizwa. Message muhimu iliyoko hapa ambao nitaashiria mambo yafuatayo. Ni nini maana ya kielelezo? Umuhimu wa kielelezo katika maisha yetu, aina za kielelezo, yani mfano wa kuigwa, na vipi ulimwengu wa leo tunakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mfano wa kuigwa. Tukirudi katika Qur'an, kama kawaida yetu, nimewaambia sisi misamiati yetu ni lazima saa zote turudi kwenye nini? Kwenye Qur'an. Si umbaya, siko dhidi ya kutumia concept nyingine, nisifahamike makosa. Naweza kutumia role model sijui nini nini, lakini mifano ya Qur'ani ina message ya kukueleza misingi ya Kiislamu kuhusu ile concept. Katika Qur'ani kumetumika maneno mawili katika kueleza mfano wa kuigwa. Kumetumika maneno mawili. Kwanza, alqudwa, qafu dali wau te marubutwa, alqudwa. Mfano, Mwenyezi Mungu alipomuelezea mtumi tarehe za mitume waliotangulia, mwisho akamaliza katika suratu Zukhruf, Suratul An'am aya 90, akamwambia ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Akamwambia hao nilokutajia sera zao, hao ndio wale Mwenyezi Mungu aliwaongoza, na tumekutajia sera zao na mambo yao ili uwe ni mfano wa kuigwa kwako. Akamwambia ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Iqtadi ni fi'li, ni tendo linatokamana na neno qudwa. Pia katika suratu Zukhruf aya ya 23, baada ya maneno marefu Mwenyezi Mungu tena wa inna ala atharihim la muqtadun, Na sisi tunafuata nyayo zao. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema tunafuata nyayo, ingawa hii ni lugha yetu ya Kenya sana, sio? Tulifuata nyayo miaka mingi. Wa inna ala atharihim lamuqtadun. Hilo ni neno la kwanza. Neno la pili lililotumika kwenye Qur'ani katika kueleza mfano wa kuigwa ni neno uswa. Hamza sini wau te marbuta. Uswa. Maarufu aya, laqad kana lakum fi rasulillahi, hata Ibrahim pia tumeambiwa ni uswa. Haya ni maneno mawili, lakini kidogo tupate faida. Haya maneno mawili kwenye Qur'ani pia hayaelezei maana moja, yana tofauti. Na hii tofauti inatupa mwongozo watu tunaowaiga ni aina gani na tuwaige vipi. Kivipi? Maulamai watuambia qudwa, ukimfuata mtu kwa mrengo wa qudwa au kwa mfumo wa qudwa, unafuata matendo yake maalumu, sio kila kitu chake. Sikiliza vizuri. Qudwa ukiifuata kwenye Qur'ani inatumika kufuata matendo ya mtu maalumu, sio kila kitu chake. Na haijalishi mbora ni nani kati ya wenye kufuata na wenye kufuatwa. Anaweza mwenye kufuata akawa bora kuliko anayeigwa. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu ilipokuja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaige mitume waliotangulia, hakutumia lugha ya uswa, ametumia lugha ya nini? Ya kudwa, kwa sababu mitume waliopita si kielelezo kwa kila kitu kwa Mtume Muhammad, bali Mtume Muhammad ndiyo kielelezo kwa kila kitu kwa wao. Allahumma salli ala Muhammad. Na kuambiwa afuate baadhi ya mambo yao haimaanishi wao wamekuwa bora kuliko yeye, bali yeye anabaki kuwa ni bora kuliko wao. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia fabihudahum, sio fabihim. Angalia vizuri aya, sio wafuate wao, fuata uongofu, fuata matendo yao fulani. Na hapa sio mfano, leo twaweza kuwa na personality ulimwenguni inasifika kwa sifa fulani, mtaalamu fulani katika nyanja fulani, katika nyenendo fulani, lakini aweza kuwa si Muislamu au aweza kuwa na itikadi potofu. Hatuwezi kumfanya uswa kwetu, lakini tunaweza tukamfanya kudwa. Lakini kudwa katika nini? Katika lile jambo peke yake, sio katika kila kitu. Hapa kidogo nataka kubreak kwa vijana. Una ulimwengu wa uchezaji mipira sio? Mchezaji mzuri katika field ya uchezaji ni mzuri. Ukitaka kumuiga, muige katika uchezaji, lakini sio katika mikato ya nyele yake na nguo zake na mitindo yake ya kuishi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Lile la kucheza uzuri mpira, bila shaka tunampigia nini? Salute. Anastahiki kuwa ni nani? Ni kudwa. Lakini la kushangaza, kwenye lile analostahiki kufuatwa sisi hatunalo. Kwenye yale ambayo hayahusu kudwa sisi ndio tuko na. Na ndio nafikiri siku moja, sitaki nikosee, ni mnukuu shekhe wetu mlezi, Mwenyezi Mungu amrahamu, siku kama hizi za leo huwa tuko naye, Samahatu Sheikh Abdullah Nasir. Naqra'u lahu surata al-mubarakata al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril. Alikuwa akisema, sijui maneno haya nilimsikia kwenye muhadhara ama aliyazungumza hivi uso kwa uso, sikumbuki. Asema hawa watalii wanaokuja kutembea kutoka Ulaya huku kwetu, vijana wetu wawaigiza, lakini la kushangaza hawawaigizi kwenye mazuri. Akataja mfano, wewe ukimuona mzungu saa zote ambeba kitabu, hata akiweko kwenye ufuo wa bahari, akiweko kwenye gari, akiweko kwenye ndege, akiweko airport, unapomuona amefanya nini? Ameshika kitabu. Lakini huwezi kumuona mtu wetu kwamba yeye ameamua kutaba watalii, ameanza kubeba kitabu, kwa sababu ile ni culture mzuri. Lakini wamekuja wawili watatu, wanateremsha suruali mpaka huku chini, imekuwa watu wote wataba. Amekuja mmoja wawili, wamekuwa wanavaa suruali, sijui huku ina matundu, huku imekatika, huku ina viraka, imekuwa watu wote wafanya nini? Sasa kwa nini kudwa twaenda kwenye yale yasokuwa na maana, hatuendi kwenye lile ambalo linalotakikana lifanywe kudwa? Wale si wabaya katika kila kitu, hakuna mwanadamu mbaya katika kila kitu, wanao mazuri mengi. Moja ni ile reading culture, moja nidhamu, mpaka tumekuambia ukitaka promise ya kizungu, sio nidhamu, kutunga wakati. Lakini yale yote hayaonekani, ya kwenda kuonekana mambo ya nini? Ya kipuzi. Ala kulli hal, turudi kwenye mada. Kwa hivyo Qur'ani haijakukataza kumfanya mtu awe nini? Kudwa, hata kama si dini yako, hata kama si mila yako, lakini ni kudwa, si yeye mzima, si kila jambo lake, ni katika yale mazuri yake peke yake. Kinyume na uswa. Uswa haigwi mtu matendo yake, uswa shakhsia yake yote huwa ni mfano wa kuigwa. Na ndio utaona ilipofika kwa mtumi hakusema hudahu, hakusema afaaluhu, asema fi rasulillah, yeye mzima. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa hata akikaa mtumi kwetu ni uswa. Sijui mmenielewa vizuri sana. Wale wengine tunawataba tu kwenye yale mazuri, lakini sio wanavokula, sio wanavotembea. Mtumi mpaka anavokula, anavolala, anavoinuka, akishika tu hivi akisema bismillah, ashakuwa nani? Tunasema kana rasulullahi idha qama yaqulu bismillah. Akila kana yaakulu bi thalathati, mfano vidole vitatu, anakaa mketo fulani, anachokifanya kinabadilika kuwa ni nini? Nafikiri mumenifahamu sasa vizuri. Sasa si kila mfano wa kuigwa ni aina moja, ni sharti tujue kutofautisha baina ya kudwa na uswa, na sidhani concept hii unaweza kuipata katika lugha nyingine. Wapi tutatukua ni kudwa na wapi tutatukua ni nini? Ni uswa. Uswa ni watu maalumu kwetu, si kila mtu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Pili, nini umuhimu wa mfano wa kuigwa katika maisha yetu? Hapa ndipo jambo la kimsingi sana nataka tuelewe. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na amemuingiza ndani vitu vingi sana, ile tunaoita software kwa lugha ya kileo. So umekiona hiki chombo unachokitumia kiko na nini ngapi? Nimeshawahi kuambia hapa kuna hardware, kuna na nini na software, kuna na yenyewe, kuna na application za kuongeza kwa juu, sio? Na binadamu yuko hivyo. Na pana umuhimu sana Sana. Haya maneno yamezungumzwa na maulamai wakubwa, kutengenezwa psychology ya Kiislamu ya kumsoma mwanadamu kwa mitazamo ya Kiislamu. Nafikiri wale waliosomea psychology wataelewa, hususan walimu wa shule. Nasomeshwa psychology, si kila mtu saikolojia yake ni moja. Age, naambiwa mtoto mwaka fulani mpaka miaka fulani ana mitindo yake ya kufikiri, ana mitindo yake ya kuwasiliana, anavyopokea, na kila akibadilisha umri kuna misingi fulani inabadilika. Mazingira anayoishi mwanadamu anaoishi vijijini na mwanadamu anaoishi katika miji mikubwa, mitindo ya kufikiri inapishana, miundo yao ya fikra inapishana, mawasiliano kati yako wewe na wao inapishana. Na hii ni mada tajiri sana katika Qur'ani na katika Sunna, haijafanyiwa kazi kiasi kikubwa. Chukua tu hii hadithi ambayo tunaisoma sisi kila siku tunaipita, anaposema nahnu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema nahnu maashira al-anbiyai umirna an nukallima an-nasa ala qadri uqulihim, sisi mitume tumeamrishwa kutoka mbinguni tuzungumze na watu kwa viwango vya akili. Anamaanisha nini hapa? Anataka kutuambia hawa watu hawako kwenye kiwango kimoja, analoweza kufahamu huyu, huyu aweza akafahamu vingine. Sasa ni kazi ya utafiti na utaalamu ididimie kwenda kuvitafuta hivyo viwango vya akili za watu na kwa nini zinatofautiana na ni mambo gani yanayosababisha kutofautiana, ni umri, ni mazingira, ni background ya culture, ni nini? Ni msingi muhimu sana. Watu wako tofauti. Sasa moja ni ilmu al-akhlaq. Psychology kubwa ya Kiislamu ni ilmu inayoitwa ilmu al-akhlaq, lakini ilmu al-akhlaq imefanywa ya kawaida. Sasa hivi watu wengi waambia akhlaq inamaanisha nini? Akhlaq inamaanisha kuwa na tabia mzuri, kuwa mkweli, kuwa mnyenyekevu, usiwe na kibri. Ni kweli, lakini nyuma ya mambo haya kuna philosophy, kuna falsafatul akhlaq. Fulani ana kibri, vipi tutamtibu? Kwa sababu ni maradhi ya kinafsi, ni maradhi ya kisaikolojia. Kuna mfumo wa Kiislamu wa kumtibu. Fulani ana hofu, muoga, ni maradhi ya kisaikolojia, ni maradhi ya kiakhlaq. Vipi tutamtibu kwa mfumo wa Kiislamu? Na haya yapo kwenye hadithi, yamejaa ndugu zangu. Inshallah Mungu akitupa fursa siku moja tupate nafasi tuzungumze mambo kama haya. Na mmoja katika maulama ambaye ameaga dunia sasa hivi alikuwa ameyashughulikia sana ni Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi, ameyazungumza sana. Hata mimi kama makumbuka miaka ya nyuma nina darsa ya tafsiri nimeipa unwani saikolojia ya dhambi na falsafa ya tauba. Ziko lecture 28, ni sehemu katika psychology ya Kiislamu ya akhlaq.
Sio tu kuzungumza madhambi, watu hufanya madhambi, watu uzini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, hamuoni mvua hainyeshi tena siku hizi. Sio hivyo. Why analyze kwa nini watu wakafanya madhambi, ni mambo gani katika jamii yanatengeneza mazingira ya watu wakafanya madhambi, vipi aliyeingia kwenye madhambi tutamtoa. Leo criminal zote ulimwenguni zimekiri kwamba muhalifu ni maridhi, ni lazima atibiwe, japokuwa anapekwa jela, lakini ana misingi ya kisaikolojia. Wa ila tunamuingiza jela, akitoka anarudi kufanya uhalifu, tunamuingiza jela, akitoka anarudi kufanya, kwa sababu hatujamtibu. Sasa katika malezi ndo hapa narudi umuhimu. Kwanza wanazuoni watuambia alqudwatu waluswatu rakizatul mujtamai wa amilu tarbiya wa taghyir. Mfano wa kuigwa ni nguzo ya jamii, na nafikiri neno nguzo mnalielewa linamaanisha nini. Nguzo linamaanisha ikikosekana kumekosekana jamii. Unaposema sijdataini ama rukuu ni nguzo ya swala, ni maana ikikosekana rukuu hamna swala. Wanasema kukikosekana mfano wa kuigwa hakuna jamii. Hakuna jamii kwa maana sio hakuna watu, tupo, lakini kila mtu anaendelea na lake. Pili, amilu tarbia, hakuna malezi. Hawezi kulelea malezi bora bila ya kuwa na mfano wa kuiga. Kuna mzee mmoja Lamu apenda sana mzaha. Siku moja hakuja darasani, darsa ya tafsiri ya Ramadhani. Sikumuona msikitini siku moja, mbili, tatu. Nikakutana naye nikamwambia, mzee, vipi sikuoni darasani? Sasa kuna ndugu yake mdogo huja, akanambia, la, mimi siku hizi siji, namsubiri ndugu yangu akija, tunawasha bluetooth ya transfer. Anafanyia mzaha yani. Anaambia mimi nafungua bluetooth na yeye afungua bluetooth, tuna transfer information na kuja kwangu inakuwa kama na mimi data yote aliyoipata pale darasani tuna transfer kwenye akili yangu. Umeipata message? Ulimwengu tunaoelekea, tunaelekea malezi ni kutransfer information, na malezi yanayojengwa kwenye msingi wa kutransfer information peke yake hayalei jamii. Maarifa peke yake hayalei jamii. Sheikh Akram Barakati yuko hai, yuko Libnani, katika maulamai wakubwa. Ana kijitabu kidogo mnakipata kwenye Google, mkigoogle, anakiita Barqiyatul Imam al-Hussein. Barqiya ni barua pepe, ametumia msamiati wa kisasa. Barqiyatu hii ni barua Imam Hussein aliwaandikia Bani Hashim. Sitaki kuizungumza hii barua, fupi sana, ina mistari miwili peke yake, alipokuwa yuwatoka Maka. Katika kitabu hiki amnukuu Orientalist mustashriqi mmoja, msikilizeni vizuri sana huyu, haya maneno ndio ninayataka. Asema, lau nazala Qur'anun biduni an yartabita bisirati wa suluki Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema lau iliteremshwa Qur'ani na Mwenyezi Mungu ikabaini kila kitu bila kupitia kwa Mtume Muhammad, yani information peke yake anachokusudia yeye. Na Mwenyezi Mungu aweza kutuwekea information yote anaoitaka, hata alokuja kuileta mtumi baada yake angeweza kuiingiza akatuletea parcel. Ehe, ingekuwaje? Asema lama athara dhalika fi intishari alwasi', haingeweza kuathiri Uislamu kusambaa hivi ulivyosambaa. Kwa nini?
Asema fa innama athara fi dhalika, kilichoathiri watu zaidi si Qur'ani iliyoandikwa, ni huwa ma kanu yasmauna wa yaqraunahu yarawnahu natiqan mutajassidan fi sirati sayyidil anbiya. Kilichowaathiri watu ni pale walipoyaona yale yaliyomo kwenye Qur'ani, maarifa yanatekelezwa kimatendo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale alipoulizwa Ummul Mu'minina Aisha kwamba vipi Mtume, akasema kana khuluquhul Qur'an, ilikuwa ukimuona waiona Qur'ani yatembea. Ilo athiri, huyu ni Orientalist, si Muislamu, asema ilo athiri hii kuona leo mamilioni ulimwenguni wamekuwa Waislamu na Uislamu unavyosambaa ni nyenendo za Mtume zilizokuwa zikifasiri kimatendo yaliyomo ndani ya Qur'an. Yani kwa lugha nyingine, mfano wa kuigizwa. Yule laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kisha akaanza kueleza mifano tungu mzima, siwezi kuinukuu, katika sera, watu walikuwa maadui kisha wakabadilika kupitia vitendo. Kama ule mwanamke wa Kiyahudi alikuwa akaenda akimrushia taka kila asubuhi, anamgoja atoke nyumbani, anamrushia uchafu kila siku. Mtume ashazoea, Mtume anyamaza tu. Siku hiyo Mtume alipotoka hayupo yule mama, akauliza, jamaa yetu yuko wapi wa kuturushia uchafu? Akaenda akatafutwa, Mtume amtafuta, akaambiwa mgonjwa, akasema twendeni tukamtizame. Ule akija akajua Mtume waja kumkejeli, yeye alifikiria hivyo. Mtume akamwambia la, akamwambia faqadnaki bwana, tumekumisi wala tumekumisi, tumekuja kukutembelea. Akamwambia hakan, yani mambo yote ninayokufanyia umekuja, hukuja na lengo lingine. Akamwambia la, nimekuja kukutembelea kama mgonjwa. Nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo leo malezi na education si masala ya kutransfer information ikatoka huku ikapelekwa huku tu tukajaza vichwa vyetu, lakini wale wanaotulelea, wale wanaotusomesha hawapo kwenye kiwango cha mfano wa kuigwa. Vipi tutalea generation? Vipi tutawaathiri hapa? Ndio matatizo makubwa. Mageuzi, mfano wa kuigwa ndio unaoleta mageuzi. Nieleze, rudi udidimie katika historia, ni mageuzi gani, ni harakati gani zilifanyika ulimwenguni, isipokuwa utapata zilianza na mtu mmoja ndio akaamsha watu ulimwengu mzima, si katika Uislamu. Nenda katika thaura ya Faransa, mapinduzi makubwa ya Faransa, utaambiwa ni fulani. Nenda India utaambiwa ni nani? Ni fulani. Nenda Russia utaambiwa ni fulani. Nenda Irani utaambiwa ni fulani. Lazima kuna anza mmoja anaonesha mfano wa kuigwa na kwamba hili jambo linawezekana na tukifanya bidii litakuwa. Ndipo watu wanapoathirika. Lakini masala ya kuandika makala tu ya revolution na mageuzi na theory nyingi haziwezi kuleta mabadiliko katika jamii. Nimesoma makala na dhamana ni yule aliyonukuu, ya mmoja katika wanafikra wa karne ya 20, nyote mwamjua, naye ni Ayatullah Ash-Shahid Muhammad As-Sadr au Muhammad Baqir As-Sadr. Said Muhammad Baqir As-Sadr siku moja ametoka yuwatembea Iraki, baadhi ya wanafunzi wake wanukuu, akapishana na banati hawana hijabu. Na kidogo pengine vijana wa sasa niwafahamishe, kuna mambo yabadilika, kuna mila fulani na dasturi fulani zipo katika jamii, lakini kila kukipita wakati zinabadilika. Mfano leo tu huku kwetu Ukutane na shekhe pale sokoni Kariakoo, shekhe maarufu mkubwa, amepiga jinzi yake na t-shirt ya Arsenal ama ya Manchester ama ya Liverpool, na sport shoes, kisha amepiga na nini na chepeo kile heti. Itakuwaje kwenye hii jamii? Kuna watu kama walikuwa wanaswali nyuma yake hawaswali tena. Naam. Zamani ilikuwa shekhe akionekana yuwala barabarani ama mgahawani, hoteli, awe hafai tena kuswalisha, adala yake ishapotea. Siku hizi amekuwa hivyo. Au alim kabir barabarani bila ya kilemba, matatizo, naweza kuleta fujo kubwa na thaura msikitini atolewe. Sasa Shahidu Muhammad Baqir Sadr akutana na banati hawana hijab, akawasimamisha mabanati, kwa nini hamkuvaa hijab? Wakamwambia hatuna zaidi ya hii nguo tuliovaa. Pale pale machozi yalimtoka, akavua kilemba chake, kilemba cheusi, akakifungua, akakata piece, akawapa wale watoto wafunge hijab. Wanafunzi wake akamwambia, Maulana, itakuwa shida kubwa, tunatembea barabarani, wewe huna kilemba. Akawaambia, kutembea kwangu sina na kilemba ina faida gani ikiwa kuna banatu wanatembea uchi? Ha? Ndio mkiwasikia hawa ulamai walivyokuwa wakiathiri katika maisha ya watu, ni ile si ilmu yao, wala kuna wenye ilmu wengi duniani, lakini waloweza kuleta athar katika jamii zao ni wachache sana. Leo msomeni, na najua majua, msomeni maisha ya Ayatullah Sayyid Ali Sistani hafidhahullahu ta'ala, almarji'u al-a'la, ambaye masharii anazoziendesha ulimwengu sikwambii ni malayin, ni miliarati dolarati. Mpaka leo nyumba yake hana, ni nyumba ya kukodi. Nyumba yake hata kama ni nyumba ya udongo, ni nyumba ya rumu moja ambaye anamiliki kusema hii ni yangu, hana. Wale walobahatikiwa kwenda Najaf wakaenda wakamtembelea, nenda ukamwangalia anaishi kwenye mtaa gani, anaishi kwenye mazingira gani. Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa ako katika rasi ya daula, daulatul petrol, daulatul ghaz, gesi inayotoka Irani, petrol inayotoka Irani. Alikuwa anaweza kuishi kwenye nyumba za dhahabu, lakini aliweza kukadim namudhaj kwamba hivi ndivyo mtawala huwa. Wa kaifa la, wa kaifa la, wa hum min madrasati Ali ibn Abi Talib alayhim assalam. Kwa hivyo jamii zetu zinahitaji mfano wa kuigwa. Pili, katika msingi muhimu, namaliza mwisho mwisho, ni qanaa. Kuna mambo unaweza kumthibitishia mtu kwa dalili yanawezekana na akakinai akakubali, lakini kuna mambo mtu hawezi kukubali mpaka ayaone yamefanyika, mpaka aone imefanya nini, imefanyika. Na mfano wa kuigwa moja katika dauri lake ni kuwaonesha watu kwamba linaweza kufanyika. Mathalan, ukimwambia mtu unaweza kusoma hata kama ni maskini, unatoka kwenye mazingira ya umaskini, hakuna kitu, na unaweza kusoma na ufika ngazi kubwa katika dunia. Lakini wengi katika tulabul ilm, ikiwa mimi ni mmoja wao, huwa tunajitetea sana kwamba wajua, wallahi hali zetu za kimaisha si mzuri, lau tungapata hali mzuri tungefika mbali katika masomo. Na hii ni katika udanganyifu mkubwa huu, kujidanganya nafsi zetu. Lakini unapoambiwa undhur ila fulani Some maisha ya fulani, alianza akiwa yatima, hana baba hana mama. Ni muhimu sana kusoma biography za watu wakubwa. Unawakuta wengi wametoka kwenye maisha magumu kuliko hata ulionayo wewe, lakini hawakusarenda, wakatengeneza ngazi pale pale kwenye maisha magumu na wakafika wakawa wapigiwa makofi na ulimwengu mzima. Mfano wa kuigwa unatuonesha sisi kwamba yawezekana mambo haya. Ndipo kuna nini moja kwenye Nahjul Balagha, mmoja katika wanafunzi wa Imam Ali Ibn Hunayf. Huyo Imam Ali alimtuma Basra kama luwali wakati wa ukhalifa wake. Imam Ali akapata habari kwamba jamaa kule Basra wanajaribu kumwin. Nafikiri mwanielewa, sio? Wakawa anaalikwa kwenye misosi misosi, kwenye nini, sio? Ili wanajaribu kumlainisha polepole misimamo yake mikali. Maana utaanza kutengeneza urafiki, ataalikwa leo lunch hapa, sijui nini hapa, kisha ataanza kupewa project katika serikali na tenda, sio? Imam Ali ikamfikia hii habari. Ilipomfikia akamwandikia barua, akamwambia amma ba'du ya ibn Hunayf. Niwasomee kwa Kiswahili haraka haraka ili nisicheleweshe, wakati umekwisha. Asema nimepata habari kwamba mtu mmoja katika wale mabwana wa Basra amekualika chakula na umefanya haraka kwenda kuitika mwito wake. Nasikia meza ilikuwa imewekwa kila aina ya rangi na kila aina ya mapambo, lakini nimeshangaa, sikufikiria mtu kama wewe atakubali mwaliko wa chakula ambao maskini wametengwa kwenye chakula hiko, matajiri peke yake ndio wamealikwa. Kwa hivyo nakuomba, tizama sana unachotafuna katika mdomo wako. Hajafanya haramu huyu, lakini Imam Ali amemwona shatiwa kwenye mtego huyo, atavutwa kidogo kidogo. Tizama vizuri unachotafuna kwenye mdomo wako, unachokijua kina matatizo kiteme, na unachokijua kina uso mzuri kimeze, na ujue hapa sasa niwasomee hii ibara. Ala, sisi twasomewa hapa tu, barua ndefu. Ala wa inna likulli ma'mumin imaman yaqtadi bi. Anampa mfano kuigwa. Ujue kila muongozwa ana kiongozi anayefanya mfano wa kuigwa, na wewe unadai ni mfuasi wangu, kwa hivyo mimi ndio kielelezo chako. Je, umeniona mimi nikifanya mambo kama hayo? Wa inna likulli ma'mumin imaman yaqtadi bi wa yastadhi'u bi nuri ilmi ala wa inna imamakum qad iktafa bidunyahu bitimraihi wa min tu'mihi biqursaihi. Na mwangalieni imamu wenu, nguo mbili tu zimemtosha na chakula mikate miwili. Kisha amwambia, sijakwambia mufanye kama ninavyofanya mimi, hamwezi. Imamu hapa maanake anafunga hoja, ndo nataka kumaliza. Lakini ustadhi, sisi tutaweza kuwa kama Imam Ali? Jamaa wakitoa hoja hii, ukimwambia mtu lakini Imam Ali amefanya kadhaa, unamwambia basi huyo ni nani? Ha, usifike kule, wala huwezi kufika, hakuna atakayekuweza, na ukifika utakuwa maasumu wewe. Sijui tumeelewana vizuri sana. Amwambia inna imamakum, ametosheka na nguo mbili. Ala, anena wa innakum la taqdiruna bidhalika, mimi najua nyinyi hamwezi hayo, hizo ni ngazi zetu, lakini mimi nataka mambo manne tu kwenu nyinyi, tumalizeni khutba yetu. Na haya mambo manne ni mawili, ameweka mawili mawili. Ukitaka kumfanya Imam Ali ni mfano wa kuigwa kwako, Imam Ali akwambia nipatie mambo mangapi? Manne peke yake. Usianze kutoka hapo kaniambia kuanzia leo nitavaa nguo mbili. Usianze kutoka hapo kaniambia kuanzia leo nitakula mikate miwili mikavu bila ya jamu, bila ya siagi, bila ya chochote. Imam Ali hajataka hivyo. Lakini anambia walakin a'inuni biwara'in wajtihadin wa iffatin wa sadad. Bas, nisaidieni na waomba, na mimi nitajaza mwisho kuwasukuma, lakini nyinyi fanyeni, nisaidieni mambo mangapi? Manne. Wara, kutunga maasia.
Halali kulani, kama mwataka kula kulani, wataka kula mikate mitatu, wataka kula kuku, wataka kula kulani, lakini hakikisha nini? Halalan tayyiba, wara anil maharim. Wekeni kinga muhimu sana ya haramu, usingie haramu. Pili, wajtihadin, fanyeni bidii kutafuta mambo mazuri. Utaambiwa Imam Zainul Abidin alikuwa akiswali rakaa 1000 kwa siku, wewe hujaweza, swali mbili. Usiseme siwezi kuswali 1000 alafu walala usiku mzima. Wakimbia ya juu mpaka ya wapi? Ya chini. Swali rakaa 3. Fulani alikuwa mathalan kama Habibu ibn Mudahir, leo alikuwa nikimsoma Habibu na naandaa baadhi ya lecture, nimeona kila siku alikuwa halali usiku mpaka ahitimishe Qur'ani. Alikuwa kana yakhtimul Qur'ana fi kulli laila. Habibu ibn Taban tanaambia, lakini sasa taweza ustadh, kuna na kazi kesho, si tutakuamka mapema, tutakwenda kazini. Soma aya 10. Fa'inuni biwara'in wajtihadin, na nini, wa iffatin wasadadi, na munisaidie mimi na kujitunga, yani kujenga karama ya nafsi yako. Kivipi? Kuna kitu sisi tunaita pupa. Hii nafsi ikiona, mfano sasa hivi umeingia mahali kuna chakula, na hii ni tabia yetu binadamu, na pengine ukiangalia kile chakula kwenye meza na hisabu yetu, una hakika kile chakula kitatosha na kitabaki. Ukiangalia yani kwa macho tu, kipima tuko watu 20, meza imejaa, bila shaka sote tutakula tutashiba. Lakini utakuta mwanadamu ana ile tabia ya kubabaika, hataki kungoja kuwa laini ya mwisho. Umeelewa? Na hatuna haraka, si kwamba kuna mpira mechi muhimu tuenda kucheza. Kila mmoja atakaye awe ni mwana wa kwanza. Ile ni lile pupa la nafsi, hirs, na ile yataka mazoezi, uishikie clutch. Ukiishikia breki breki, mwisho ndo huenda ukazoea, waweza kuona mambo ya kubabaisha, we umetulia. Na wanaokutaka kukuiba hupitia hapo, wanakuonesha onesha mambo ya kubabaisha, wakikuona umeanza kupaparika, unatupiwa ndoana, ukiingia unachukuliwa. Hiyo inaitwa iffatun nafs, kushiba kwa nini? Kwa nafsi, na kuipatia nafsi yako karama. Kuna mahala mtu anakuuliza, umepishana na mtu asubuhi, hali yako vipi? Mambo yako yote yako sawa, wewe una shida mia. Iffatun nafsi yakwambia alhamdulillah, niko sawa kila kitu, wenda zako. Ni ngumu. Na wamjua huyu lao ningemwambia atafanya nini? Atanifanyia. Lakini kuna wakati wewe ulikiambia salamu aleikum, haijamalizika umeanza kutoa orodha. Wajua mimi bwana jana sikulala uzuri, wajua mimi kadhaa, wajua mimi. Sasa ile ikiendelea yavunda kinga yako ya iffatun nafs, ile izza, ile haihata, tukitoa ile haihata minna dhilla, la takbal an takuna dhalilan, kwa sababu tumbo lako lina njaa. Mara nyingine mpaka ufanye nini? Ujiweke kijabari ili watu wakutambue, hata kama ukiwa na ndaa kwamba wewe ni sawa na ukiwa umeshiba. Sio rahisi mtu kukutumia. Wa iffatin wa sadad, na umuombe Mwenyezi Mungu an yusaddida khutaka, kama wale ashabul kahfi, wa hayyi lana min amrina rashada. Ukifanya mambo haya, Imam Ali asema mimi niko na wewe. Ndugu zangu, mfano wa kuigwa leo katika ulimwengu wa Kiislamu tunaweza kuuona wazi, ingawa tuna hao wanaoitwa dhubabun elektroni, wanaitwa nzi wa nini? Elektroni, wa kushawishi mambo. Lakini leo ulimwengu uko wazi, ni nani yuko na Gaza na ni nani hayuko na Gaza. Bendera nyingi za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haishi kwenye bendera. Tunataka uswa na nini?
Na kudwa. Na walivyo kama jana nilivyowaambia, kama Firauni alivyoiba islah akamrushia Nabii Musa nini? Fasad. Na leo wanavyojaribu hivyo hivyo. Unasikia mitandao mingi, kwani Irani mpaka sasa imefanya nini? Kwa nini Irani haito? Na sisi mara nyingine tunatoka na hizi. Wewe unauliza kwa nini Irani, wewe umefanya nini? Na ndio kuna shekhe mmoja namsikia juzi asema, wallahi hawa wasemao mbona Irani haijatoka kupigana wanikumbusha Bani Israila wale wa zamani walipopelekewa yule mfalme wakamwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Na sasa wanaiambia Irani idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Imam Hussein ametuambia wa mithli la yubayu mithla, na akaonesha mfano wa kuigwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mpaka damu yake ikamwagika, hakurudi nyuma, hakurudi nyuma. Kila kitu kwao kilikuwa rahisi, na aliweza kuwaathiri masahaba zake mpaka na wao wakafikia hadi wakasema, lau tutauliwa, tukatwe katwe, tuchomwe, turushwe hewani, turudi tena tupatiwe ruhu, tuuliwe, tukatwe, tuchomwe, turushwe hewani. Yufalu bina dhalika alfu marra, tunafanyiwa mambo hayo mara alfu, wallahi hatutakuwata ya Hussein. Ni nini kilichowaathiri watu wale? Ni matendo yake na mfano wa kuigwa. Walimuona yeye mwenyewe yuko tayari, amejitolea muhanga, ametoa watoto wake, ametoa banati zake, sio nendeni mkapigane, mimi nimekaa. Wakajua kwamba huyu ni kweli na huyu astahiki kufanyiwa kitu chochote. Na ndio Habib alipouawa Muslim alienda akimpa bishara, akimwambia nakupa bishara na nataka unihusie kitu chochote. Akamwambia huwezi kunihusia kwa sababu mimi sasa hivi pia naenda zangu. Lakini Muslim akamwambia bado niko na wasia gani? Akamwambia la tatruk hadha, akaashiria kidole chake kwa Imam Hussein. Habib akamwambia nimekubali, sitamuata mpaka na mimi roho yangu itoke. Baadhi watu waambia walimuona Habib anacheka, wakamwambia leo ni siku ya kucheka Habib, mbona wacheka wewe? Akamwambia naam, kwangu mimi ni yaumu surur. Kwa nini? Akamwambia nangojea dakika tu, litastakbilani hurul ain. Sasa mimi ni furahi ama nilie? Sasa anafurahia. Hivi ndivyo mfano unavyotengeneza watu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.